Saa hii tenda, tenda bro, tenda saa hii.
Na mimi nimeenda.
Hakuna kenye unaniambia. Tenda saa hii.
Nimewacha na yeye.
Unaambia Brighton afanye nini?
Utakuja Utakuja kuniambia.
Brighton ndo nani? Brighton ndo nani? Unafai kuniambia saa hii.
Mimi nakwambia hivi.
Unaniambia nini?
Hey, hivi.
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Acha nikwambie.
Unaniambia nini?
Hey.
Umefanya kitu ambacho sikuwa na expect. Unajua ukikosa unafaa ku apologize.
Okay, mtoto wangu.
Mtoto wako nini? Eleza. Sueleze.
Unajua kuna matamshi unaweza kuwa nayo.
Matamshi gani?
Hata mtu kama kuna kitu anafaa akwambie, hata anaogopa kukwambia, ama anasimama kukwambia hiyo kitu, anaacha tu kukwambia.
Siulize, ulikuwa unauliza nini? Mimi nangoja uulize.
Unajua sio kitu ya kuuliza, nilikuwa nakuuliza.
Na ulikuwa unataka aje?
Mimi nilikuwa nataka nikueleza mambo mbili tatu.
Nieleze.
Unajua wewe ni mtoto wangu. Na kama mtoto wangu, mimi nataka nikwambie.
Nini?
Wewe ni mtu kama umeolewa saa hii. Ukishaolewa na mko na mtoto. Unajua saa hii mtoto hafai kuwa na nyinyi mbali. Kama wewe uko na baba yake hapa.
Uko na watoto venye unaniongelesha hivyo?
Unajua wewe ni kama msichana wangu mdogo kabisa.
Mimi? Mimi sasa? Wapi?
Ndio wewe ni ndio maana ukisikia nikikuita mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu.
Mimi sasa. Mbona unaniita mtoto wako na hatujuani?
Unajua wewe ni mtoto wangu. Wewe ni kama msichana wangu sasa mdogo.
Mimi sasa? Hapana, umekosea. Unijui na sikujui.
Hivyo ndio unaweza sema mtoto wangu.
Mimi mtoto wako mimi. Ukanizaa? Wewe ni babangu.
Unajua? Usiwe tarajia utakuwa mzazi wa mwenye alikuzaa peke yake.
Hakuna, mimi najua niko na mzazi wangapi? Wawili, kwanza watatu, mamangu, babangu na Mungu wangu peke yake, hakuna mtu mwingine. That's all. Na hakuna kenye unanieleza.
Najua nakuangalia na kuhurumia sana.
Unanihurumia? Oi, pole sana.
Nakuangalia hivi na kuhurumia sana.
Pole, pole sana.
Sijui nikuambie kivipi, nikuweke jinsi gani mzuri sana.
Hebu niweke sasa. Hebu niweke yenye wazazi wangu hawakuniweka. Wewe ndio umekuja kuniweka.
Unajua kuna jinsi unaangalia.
Jua nini wewe? Hebu ongea ka una haraka haraka, niko na mahali pa kwenda.
Acha nikwambie kitu moja, mimi si yule mtu wa kuharakishwa hivyo vile unafikiria.
Kwani we ni nani sasa? We ni nani? We ni nani?
Unajua mimi ni kama babako.
Wewe ni kama babangu? We sio babangu. We ni mtoto mdogo sana kwa babangu. Hata mzee wangu ni mkubwa sana kwa kukushinda sana.
Uko na hakika na hayo maneno unayosema?
Niko na hakika na niko na hakika na ukweli kabisa. Na hakuna kenye unaniambia tena. Na juu ni sikujui, hakuna kitu unaweza nieleza nikusikilize.
Unajua wewe hujui mimi ni nani. Na actually wewe
Sijui wewe ni nani nani. Bedha hata sikujui. Sijui hata tuna communicate na wewe nini.
unajua nini imefanya mpaka umefika hapa mahali uko?
Hata sitaki kujua ni nini imefanyika. As long as hatujuani na sijui kwa nini tunaongea na wewe, mi unisaidii kitu yoyote.
Acha nikwambie kitu moja unafaa ujue.
Unaniambia nini? Hebu niambie sasa nikusikie.
Mimi ni mtu mkubwa kukuliko.
Mtu mkubwa? Hata mi ni mtu mkubwa.
Na mimi ni kama babako.
Wewe ni kama babangu?
Ule babako mwenye unaheshimu niheshimu kama unaheshimu babako.
Hakuna kitu kaa hiyo. Nakuheshimu aje sasa? Umenisaidia na nini na kuheshimu? Na hatujuani. Unanijua? Unijui? Sikujui. Unaniambia nini?
Oh. Jua hapa nashinda jambo la kukwambia. Na nashinda jinsi naweza.
Foolish are just foolish. Foolish are just foolish. Okay?
Unajua acha nikwambie hivi kitu moja.
Unaniambia nini? Hebu nieleze nikusikize.
Mimi ni kama babako.
Unashinda ukirudia nini?
Na mimi ni kama wazazi.
Unashinda ukirudia nini?
Unajua hiyo, unajua acha
Unarudia nini kila saa? Ati kaa babangu, kaa babangu my foot.
Ala. Eve.
What?
Hebu hata nikaa hapa kwa daktari bana. Hey. You're so arrogant. Eh?
Arrogant for?
Mr. Brighton, unajua mimi nimekasirika na huyu mtoto.
Hmm?
Kasirika as long as unilishi na hakuna kitu unanisaidia nayo, kasirika kabisa. Sawa?
Unajua jambo la kwanza, mimi nilikuwa nataka nizungumze na wao. Actually sasa hii mahali wameacha mtoto,
Kuna Mr.
Hakuna kitu unaongea wewe.
Ongeri alienda akaniachia simu yake.
Hakuna kitu unaongea hapa.
Hmm?
unajua
Unajua nini?
huyo mtoto nilikuwa nataka ni
Nyamazisha mdomo. Mtoto mgani? Hakuna mtoto hapa. Mtoto ni mtoto ananyonya.
unajua mimi sikuwa naongea na wewe.
Najua uniongeleshi. Na sitaki uniongeleshe sababu sikujui na unijui.
Sasa mahali hapo unanitupia maneno ukiniambia ninyamazize mdomo
Nyamazisha mdomo.
so hapo ndio umefikia.
Hapo ndo nimefikia. Kwani nilikuwa nimefika wapi? Bado si niko huku huku. Sijafika mahali.
Mr. Brighton, unajua kuna jambo moja nataka nilifanye
Si ufanye.
na sitaki mtu yeyote akuje kuregret.
Hakuna mtu ata regret. Hakuna mtu ata regret.
Eve, hata uogopi vile ambavyo umejileta wewe mwenyewe kutoka Kisii hadi Nairobi?
What? Naogopa nini? Naogopa nini sasa?
Ujiulizi how come umefika hapa bila kutarajia?
Nimejiuliza, nimejiuliza nikachoka. Saa sina any position naweza take tena.
We.
Mi sikuogopi hata kama unaitwa daktari, sikuogopi saa hii. Hakuna kitu unanisaidia nayo. Pali imefika saa fanya kenye unataka, hata kuniua unaweza ua.
Unajua nikwambie kitu moja.
Unaniambia nini? Niambie sasa nikusikie.
Mtu tunaogopa ni Mungu tu.
Ni mtu tunaogopa ni Mungu.
Lakini kuna mahali umekosea.
Lakini nimekosea wapi? Nimekosea wapi?
Unajua jinsi unavyoniongeleza.
Na kuongelesha aje sababu sikujui, unijui?
Sasa umpe heshima tafadhali.
Tumewahi kutana na wewe wapi?
Huyu ni daktari.
Hakuna heshima na hakuna heshima nampea.
Huyu ni rika ya babako, unafaa kumheshimu.
Huyu ni mtoto mdogo sana kwa babangu.
Sasa utakuja kumwomba msamaha tena baadaye.
Siwezi muomba msamaha.
Okay. Unajua ile jambo la kuniambia mimi ni mtoto mdogo na niko msichana wa rika yako, unajua hiyo ni kitu ya
Si hata mi babangu ako na rika, ako na msichana kama mimi. Kumbuka mi sio first born. Msikuwe mmenirushia uchawi na hadi nakohoa. Nimefika huku nikaanza kukohoa. Kwetu sikuwa nakohoa.
unajua mimi nakwambia hakuna mchawi hapa. Na kama nyinyi mnaamini kuna uchawi huko,
Nimefika aje hapa? Nimefika aje kawe sio mchawi? Nimefika aje hapa? Hata sijui pali niko walai.
Mr. Brighton, unajua nikwambie. Huyu nimempatia siku 2 ama 3. Nitamtendea kitu mbaya.
Tenda saa hii, tenda, tenda bro, tenda saa hii.
Na mimi nimeenda.
Hakuna kenye unaniambia. Tenda saa hii.
Nimewacha na yeye.
Unaambia Brighton afanye nini?
Sasa mimi nitakupeleka wapi daktari?
Brighton ndo nani? Brighton ndo nani?
Utakuja kuniambia.
Unafai kuniambia saa hii.
Unasikiza wewe?
Tenda saa hii.
Hivi mwamkie umshike mashati.
Unasikiza wewe?
Tenda. Tenda, sawa?
Wewe nakwambia hivi.
Unaniambia nini?
Hey, Eve.
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Eve.
Acha nikwambie.
Unaniambia nini?
Wewe naambia kila mtu.
Unaniambia nini? Unaniambia nini wewe?
Hey, Eve, Eve, tafadhali basi.
Unaniambia nini?
Sawa, sawa Eve.
Ananiambia nini?
Acha nitamfanyia kitu.
Hata wewe Brighton toka.
Acha niende. Sawa, mimi sina issue na wewe tafadhali.
Acha niende. Nitamfanyia kitu.
Enda. Takataka.
Eve, Eve, mbona unafanya hivi?
Pia.
Sasa wewe utaenda wapi?
Nafanya nini? Hao ni matakataka. Nenda wapi?
Utaenda kulala wapi?
Nenda kulala wapi?
Huh?
Mi anywhere naweza lala.
Unajua hapo uko wapi?
Hata si ndo nauliza niko aje hapa.
Huh?
Hata ndo nauliza niko aje hapa.
Shit. Hebu kaa hapa nikuongeleshe.
Hebu niongeleshe na wewe nikusikie.
Eve, are you in your senses?
Yeah.
Uko sawa, akili yako iko sawa kabisa? Au kama uko Nairobi, una fight daktari.
Kabisa kabisa.
Na umesikia kitu amekwambia, amekupea siku kuanzia siku moja, mbili, tatu.
Ungemwambia afanye leo. Ungemwambia afanye leo.
Guy. Eve.
What? I'm Eve.
Mbete chango ukonya by the way.
Okonkonya kinki na koriro okonkonya.
Unaniambia nini? Unanisaidia na nini?
Sasa utakuja kunitafuta tena?
Ama kuna pali nimeumia, ama kuna pali nimeumia na sijui na unaniambia unanisaidia.
Sasa utaenda wapi?
Nitaenda wapi aje? Si niko hapa?
Unalala wapi? Saa hii unaona ni saa ngapi?
Hata sijui masaa ni saa ngapi juu sijui nilifika aje hapa, hata sijui niko na simu yangu iko wapi.
Wah! Yaani kitu yangu umevunja? Umevunja stand yangu kabisa, yani umeivunja kabisa kabisa.
Nani alikuwa amekwambia uilete huku?
Eh?
Ulikuwa umeambiwa na nani uilete huku?
Hey, sitaki vita bro. I don't want problems. Sitaki shida.
Ukitaka shida utaipata.
I have no issue. Najua mi I'm just here to sitaki my issues za kupigana. Sawa hivi. Mi acha nikuache hapa basi. Director, mimi ni mtu ambaye sitaki mambo, sitaki vita. Mi ni mtu ambaye nataka kitu ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa amani. Acha nifunge vitu zangu hapa kama basi hivyo ndo mlikuwa mnataka. Juu Eve, nimeona mahali tutapelekana na wewe si mahala pazuri. Na mimi si mtu ambaye napenda vita.
Hakuna mtu anapenda vita.
Sasa nikikuongelesha vizuri, I want to help you. Waanze kuniambia nataka vita ama nataka vita. Sasa hapo si nataka mambo.
Hakuna mambo hapo.
Hapo naona unanitafuta mambo kabisa kabisa.
Gani iko wapi umetafutwa?
Na mimi sitaki tupigane. Wewe ni Mkisii uko na hasira na mimi ni Mkisii na niko na hasira. Sasa tukianza kupigana
Hakuna pale tutapelekana.
hivi, mimi nataka kwenda.
What?
I want to leave.
Sawa. You want to leave?
I want to leave. The thing is, nakuuliza kwa upole tu. Hivi nakuuliza kwa upole tafadhali, sawa? Uta lower your ego usaidike. Daktari amekasirika akienda. Unajua last time ulimpiga akakusamea. Tena leo umempiga. Sasa unajua ukisikia amesema amekupea masiku. Hey, hey my dear, ni kubaya basi. Sikudanganya. Utalipa vitu za wenyewe in a good way. Lakini umekataa tu. Nitakusaidia aje? How will I do? Sasa utaenda wapi? Ona vile anakaa. Ametoka Kisii, amekuja Nairobi akiwa hii design.
Kwani niko aje? Si mimi unaona niko sawa?
Uko na relative Nairobi?
Sijui hata kaa wako.
Uko road. Sikia vile ananijibu. Wacha mimi niondoke hapa. Wacha mimi niondoke hapa. Sitaki mambo. Sitaki mambo na wewe. Director, let's go. So ladies and gentlemen, I think hapa hapana. Penye mambo yamefikia, hatutasaidiana maana unasikia wako kila mtu ako na hasira zake, hawataki kusikizana. Mimi nitafanya nini? Sitabidi nitoke tu pole pole niende. Wewe utajisort basi. Ama daktari kama atafanya vile alifanya akakuja labda akuite kwa ofisi yake, maana amesema ya kwamba atakuleta tu. Sina la kusema wala la kuongeza, ila tupatane kwa wakati mwingine pale panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nataka niharakishe nifikie Mr. Ongiri, nione kama ako salama inakuwaje. Unajua stress inaweza fanya mtu afanye kitu kibaya sana. Until next time guys. Bye bye.